Karibu kwenye kipindi cha Ukulima ni Mali na mimi wako Man Njoroge, wananitanga mkulima namba moja Kenya nzima. Tumekuwa tukijifunza mengi kuhusu ufugaji, kuhusu ukulima wa aina yoyote, lakini leo tunajifunza mengi kuhusu chakula chetu cha kiasili. Tuko hapa kwenye Crop Protection Research Program ambapo wanafunza wakulima kuhusu chakula chetu cha kiasili. Basi ungana na mimi leo nikupeleke aste kwa aste, mwende wa unyo kwa unyo, tujifunze ambayo tulisahau. Karibu tuende kazi. Asante sana, karibu sana daktari. Ningependa ujitambulishe kwenye wakulima ama watazamaji wetu ndio waweze kukujua.
Asante sana Njoro. Karibu hapa kwetu. Hapa ni KALRO, the Kenya Agriculture and Livestock Research Center, Food Crop Research Unit.
Yes. Yeah.
Na mimi ninaitwa Njoki wa Mitugo. Mimi ni wale tunaitwa na Kiingereza social scientist.
Social scientist. Yes.
Yes, kwa sababu nimesomea mambo tofauti tofauti mengi, lakini yote inahusu kuishi kwa binadamu, mambo ya kiasili, tukilinganisha na ya kileo, chakula, tamaduni, chakula chetu ambacho kinafaidi kwa mashamba, kinatufaidi kwa mwili, pia madudu yetu, najua tuko na madudu yetu ambao ni mzuri.
Na hapo ndio ulikuwa tukiongea na wewe kwa simu uliniambia wakati kuna wadudu marafiki. Unajua tunajua wadudu wote ni angamiza.
Kuna madudu
Ingekuwa na ile gani ya Rambo.
na ya kupiga dawa.
Lakini unasema wadudu ni marafiki.
Kuna wadudu ambao ni marafiki wetu, madudu wengine ni chakula chetu, madudu wengine yanatufaidi katika mchanga, vile mchanga wetu unatengenezwa, mengine yanatusaidia kuharibu madudu wengine ambao wanaharibu vyakula vyetu zikiwa katika zizi, I mean, katika gara ama zikiwa katika shamba.
Okay.
Yeah, karibu sana.
Umesikia basi tuko na daktari wa mitugo, tunajifundisha kuhusu wadudu, tunajifundisha kuhusu chakula cha kiasili. Basi ambatana na sisi ili tuweze utupeleke shambani tukajione mengi. Follow this one.
Karibu.
Hii ni tamu, hii ni kipindi mzuri.
Hapa ndio tunaanzia kazi kwa sababu lazima kabla hujaenda kwa shamba ni vizuri kutengeneza ile tunaita nursery.
Sasa hii ni nursery.
Hii ni nursery. Hii unaona ni aya Njoro, karibu sasa tuanze.
Yes.
Wakati tunaongea habari ya shamba, hatuongei habari ya maeka. Tunaongea habari ya shamba ndogo.
A small space.
Kwa sababu wakati tunaongea habari ya chakula chetu cha kiasili, tunaongea chakula. Kikijaa kwa ghala sasa ndio tunaweza toa tufanye nini, tuuze. Manake tumefika pahali wa Afrika tunauza kila kitu, alafu tena tunarudi tena hiyo sokoni, zile pesa tumeuza chakula tunaenda kununua chakula. Unaona?
Yaani ulikuwa na chakula lakini ukauza zote.
Aha, ukauza chakula.
Alafu ukarudi kwa supa kununua chakula.
Aha, kwanza soko, wacha supa. Soko hiyo hiyo ndonyo unanunua chakula.
Ndonyo.
Sasa hiyo inafanya iko na maana yoyote?
Haina.
Ndio sababu hapa tunaongea habari ya chakula na tunaongea habari la ghala, ikobe ya Mwafrika.
Yes.
Ndio tukishavuna hizi tunaweka kwa ikobe.
All right.
Ndio wakati wa kiangazi, wakati unaona tunalilia serikali tusaidie, wengine huko ng'ombe zao zimekufa zote, wajui wafanye nini, wanakuwa tuko na chakula cha ng'ombe, cha mifugo yetu, tuko na chakula chetu, hatuombi.
Ndio surplus tupengeneze nayo pesa.
Surplus tunaenda tunatengeneza pesa nayo.
Sasa hii ni ngwashi.
Hii ni ngwashe, iko kwa seedling.
Iko kwa seedling.
Unaweza tengeneza seedling. Kwa Waafrika hatukuwa tunatengeneza seedling, lakini sasa kwa sababu lazima tuende, hata kama tunaongea habari ya chakula kiasili, tuangalie ni yapi ya kisasa ambayo inaweza kutufaidi.
Sasa hii sweet potato.
Hii sweet potato majani yake ni mboga, iko na madini ya iron.
Wewe wacha. Hii tunasujua ni chakula ya ng'ombe.
Acha nikwambie Njoro, mi nimelelewa kule Mboshoini, Gishagi.
Na wakati tulikuwa tunakuwa, tulikuwa tunaona mamangu ama shosho anaenda anatoa hizi, anapatia kondoo. Alafu pia kwanza anatoa hizi za mwisho mwisho, hizi tamu hizi. Hizi ndio tunakula. Sasa nikataka kujua bona, ndio akanambia, hata babangu, babu yangu akanambia, kile chote kondoo inakula, si mbuzi.
Hizi hizi.
Kondoo
Kondoo me.
ni chakula na ni dawa.
Kile kondoo anakula.
Ndio ukifuata kondoo wakati unamulisha, unaona anaenda anakiingiza kichwa yake na mdomo yake ndani, akitafuta huo mmea wenye uko na dawa na uko na madini. Ehe.
Hiyo ni dawa na ni chakula.
Wewe na kondoo nani ako na akili?
Na tunasemanga kondoo ana akili, ehe.
Ehe. Wacha kwanda huu mmea sitaki kung'oa huu.
Nini ingine iko hapa?
Huu ni mmoja wa zile mboga zetu za kiasili ambazo zimekuwa classified kama magugu.
Hii ni weed.
Hii iko na muhimu sana.
Ina muhimu gani hii?
Kwa Wakikuyu inaitwa muruganake or murungaiganjo. Sitaki kusema jina lake la Kizungu, nataka tujue majina ya hizi mimea zetu ya kiasili. Hii kwanza ni dawa ya UTI. Yule mtu ako na magonjwa ambayo inahusika na urinary tract infection.
Urinary tract infection.
Unatafuna huu, unaweza tengeneza juice, uikule juice, unaweza kula majani yake. Tena si wazee kina babu zetu, si walikuwa wanazaa, wanaoa? Kama babu yangu alikuwa na bibi moja mdogo kushinda mamangu, na akapata watoto, na hao watoto ni wake.
Okay. Ni mimi unamulika hapa. Mpaka hata kofia inakataa.
Wa baba Njoro, wacha tuambiane ukweli.
Inataka kusema hii ni ile
Wababa wangapi wamekufa sababu ya blue pill?
Ni wengi.
Zile matangazo unasikia kila wakati.
Mpaka nataka kusema saa zile ninakaa ni kama
Matangazo yote, nguvu za kiume sijui, alafu wazee wanakimbilia hapo polepole chini chini, wakiangalia wasione. Hii ndio dawa.
Na mimi ninakuwaga na shida kama hiyo.
Njoro,
Nikiwa miaka 20 juzi nilikuwa
na mpaka ukaenda kuombewa.
Lakini siku hizi kumbe hii ndio dawa yangu.
Hiyo ni dawa, unaweza tengeza juice yake, unatengeneza salad, zinapikwa steaming, lakini unakula tu, unatafuna, unatafuna tu, unamesha hiyo maji yake.
Unasema nakula tu. Hiyo maji ndio dawa.
Hiyo maji ni dawa.
Tuendelee.
Gojea. Hii inaitwa blackjack.
Black Jack.
Hii moshege. Unajua sitaki kuing'oa sababu mimi huwa ninazichuna na preserve.
Una preserve. Hii ni Black Jack. Hizi ni chakula ambayo tulikuwa tunang'oa kwa shamba tunapatia sungura.
Hii ni blackjack. Imekuwa classified kama magugu, na kuna mtu najua wanatengeneza dawa za kuua magugu yote kwa shamba. Mwingine aliniambia walipigiwa simu na watu wa kutoka Nyandarua, wanamwambia siku hizi hatulimi, tuko na dawa. Unapuriza dawa kwa shamba, magugu yote inaisha. Na kila wanamaliza ni nini?
Mnamaliza hii magugu.
Hii ni mboga.
Ni mboga bado.
Hii ni mboga, iko na madini mengi sana. Mimi si mwanasayansi, kwa hivyo sitaki kuingia hapo, lakini najua madini yake. Stem yake pia iko na madini. Unaona hizi ni dawa.
Hii.
Mishege ni dawa hii.
Hii ni dawa.
Hizi unatoa, unaweka kwa maji, inachemka kidogo, inatoa rangi kama ya majani ya chai. Hayo maji unakunywa. Wale watu wako na shida ya cholesterol, sijui cholesterol inaitwa nini?
Tuite tu cholesterol tu.
Tuite tu cholesterol sababu hapo ilikuja, kwanza ilikuja na ndege ya cholesterol.
Ilikuja na meli.
Wale wako na shida ya kukimbia kwa damu, high blood pressure, wale pia wako na shida ya kisukari, hii ni dawa inawasaidia.
Musege.
Mushege mpaka mizizi yake pia ni dawa.
Mimi nime left group.
Kwa hivyo mushege wote kutoka chini mpaka juu, chakula na ni dawa.
Ni dawa.
Na kwa nini tunasema hizi ni chakula na ni muhimu? Aha, ndio hii ingine.
Hii nao ni gani?
Nataka kukupatia uniambie ina taste vipi. Usiogope, hapa hakujapigwa dawa yoyote.
Mimi najua wewe ukaniuliza hawa wale watu wa jaba. Ina taste mzuri. Ni tamu.
Kwa Wakikuyu inaitwa mugagatio.
Mgagatio.
Mugagatio pia inasaidia.
Inasaidia nini?
Inasaidia kwa wale wanakimbia damu, inasaidia High blood pressure.
High blood pressure.
Unajua, wacha nikwambie kitu kingine, Njoro. Yale magonjwa unasikia ama zile hali unasikia hazina majina zetu za kiasili. Ujue zilikuja na ndege, sijui ni ndege ama ni meli.
Meli.
Zilikuja zimetembea kwa sababu yale madawa tunakunywa, tunakula kupitia chakula, kupitia maji, kupitia kupuliza. Inaitwa kupuliza? Hiyo.
We breathe in.
We breathe in. Ehe. Sasa hiyo pia ni dawa.
Hii ni dawa.
Tutaingilia ni dawa vipi?
Tutaenda.
Tutaenda.
Ukinionyesha.
Na ninataka uone tofauti ya species ya hizi hii ngwashe si moja, ni tofauti tofauti.
Hii ni spices tofauti za ngwashe.
Hii ni species. Species.
Species.
Yeah, tofauti tofauti. Yes. Lakini zote ni ngwashe. Kuna zile sana sana hazitoki ngwashe kubwa, zinatumika majani. Hapa kulikuwa na zingine tukapanda.
Zimefika wakati yake ya kuondoka.
Ikafika wakati wake wa kuondoka. Aha. Wewe unajua wewe ni mtu wa kulelewa town. Nikikuuliza hii ni nini hutojua.
Hii ninajua.
Inaitwa nini?
Najua na jina ya kiasili.
Ehe.
Jina yake ya kiasili inaitwa ndare.
Ehe.
Hii ni ile ndare tulikuwa ni kama wild fruits.
Yes.
Sisi hatukuwa tunajua inapandwa, tulikuwa tunaenda katika karibu na mito.
Ehe.
Karibu na ule mahali kiwanja fulani ambayo hakuna mtu anaweza claim.
Ehe.
Ni kama no man's land.
Yes.
Karibu na mito, karibu na vichaka, na hii inatoa matunda ingine tamu sana.
Yeah, nitakutolea hizi hazijaiva. Kuna yale huwa ziko blue, blueberries, kuna zingine ziko purple, kuna zingine ziko kwa rangi ya red, lakini zote ni matunda. Katika kiasili ama miaka wakati tulikuwa na misitu yetu, so unakumbuka ile misitu yetu ya kiasili?
Yes.
Hizi ndio zilikuwa chakula cha wanyama msituni. Siku hizi unasikia kila mkulima anasema sijui monkey zimetoka kwa msitu zinakuja kukula mashamba, ile wanaita kwa Kisungu animal human conflict. Ni kwa sababu msituni hakuna chakula cha wanyama.
Kwa hivyo wamekuja kutafuta.
Sasa lazima wakuje watafute, hawalimi, hawapandi, lakini mwenye aliwaumba aliwapandia zao. Lakini sisi tukasema wacha tutoe hizi miti tupande hii yenye inakuwa haraka, tukaharibu kichaka. Kwa hivyo wanyama ni muhimu katika maisha na hawana chakula.
Kwa hivyo ndio maana wanakuja, tunaanza kupigana nao.
Tunaanza kupigana nao.
Na hao hawataki, hawezi kufa njaa ya chakula ikiwa.
Hata mimi siwezi kufa njaa kama chakula iko. Jifanye wewe, jifanye bamboo, Ehe, na hii ni mboga zimejaa hapa.
Nijifanye monkey.
Hii ni mahindi iko tayari.
Watakuja.
Na uko na njaa.
Lazima atakam.
Si lazima atakam. Ehe.
Yeah.
Tuendelee.
Ehe.
Marenge. Najua marenge? Pumpkin. Huku kote ni nursery, nyingine zimepandwa.
Hii ni nursery.
Marenge ni chakula chetu cha kiasili. Tunakula tunda yake, tunakula majani yake, mboga yake.
Tunakula mboga. Na niliambiwa pia malenge na ile shughuli ulikuwa unaniambia ninaweza kuwa ni pamoja. Mbegu ya malenge ikisiagwa sijui.
Mbegu ya marenge ikisiagwa, hata si kusiaga. Ukikausha mbegu za marenge, utoe hiyo ngozi yake, ile ya ndani inakaa kama njugu karanga hivi. Ni mizuri sana, huwa inazuia prostatitis. Inakusaidia kama mwanaume, ina magonjwa yote ambayo inahusika na bladder. Yeah.
Inasaidia.
Inasaidia.
All right.
Yes. Ndio hiyo yote marenge.
Marenge ndio hiyo. Hapo kuna CCTV. Ama hii ni Ni solar.
Hii ni solar. Unajua hapa ni kwa utafiti. Hii huwa ni nini ya mtu, experiment ya mtu anaweka hapo.
Okay.
Yeah.
Haya.
Haya. Hii pia ni guava, hata guava
Guava ni mapera.
Ni mapera. Pia ni matunda yetu ya kiasili, ilikuwa inakuwa hata msituni. Kwa hivyo wanyama hawakosi chakula.
By the way, mapera kwetu haikuwa ipandwa.
Haipandwi.
Ilikuwa inamea naturally.
Ni ndege wakikula. Unasikia nimekuambia umuhimu wa wanyama. Ndege wameenda msituni wamekula guava, alafu wanakuja kwako kutafuta maji, pengine hakuna mto karibu. Si itaacha kinyesi chake hapo.
Itapupu.
Itapupua hapo. Kinyesi hicho kiko na mbegu. Kwa hivyo unamea tu.
Hata daktari nikwambie. Kwetu tulikuwa tunajua jinsi ya kupanda mapera. Ukikula mapera
unaenda nyuma ya nyumba.
Alafu ya hapa mpera imemea.
Na si Umekula matunda?
Na ita come through mbele ina come na fertilizer natural.
Kuja Ehe. Hii si mboga, lakini ni dawa.
Ni dawa.
Ni dawa ya meno. Kama unaumwa na meno, naona umeanza kutafuta matunda.
Eh, nazijua hizi daktari.
Bado nitakuonyesha. Hii ni dawa ya meno. Kama mtu anaumwa na jino, Toothache.
Toothache.
Unakata hii, unatafuna tu. Dakika 2, uchungu wote umeisha.
Hiyo kajuice kakiingia kwenye meno.
Pia kuna chemical ya kumaliza hii. Si unajua tumetengenezewa chemical za kumaliza magugu.
Na hii sasa kwetu ni weed. Ukitaka kulima kwa shamba, kitu ya kwanza ni kuanza kukata hizi.
Unaikata. Mizizi yake ni dawa ya vidonda.
Mizizi yake ni dawa ya Vidonda hizi.
Ya vidonda. Ile vidonda unaona ni mgonjwa iko na usaha. Hiyo mizizi yake huwa inasaidia.
Ololo.
Yeah.
Na sisi tunakata?
Ah, tunaharibu kila kitu. Aha, ndio haya matunda yetu. Nilisikia siku hizi inaitwa cape berries, cape berries ama gooseberries. Sisi tulikuwa tunajua ni nathi. Hii sasa hiyo tabia umesema ulikuwa unafanya na mapera. Hii ndio tulikuwa tunafanya na hii.
Hata hii pia.
Ehe.
Na kaka kanakuanga kana health benefits mingi.
It has multiple benefits. Si nyingi, multiple.
Multiple benefits.
Multiple benefit. Majani yake ni mboga, unaikula kama mboga. Nini ya matunda yake pia, mizizi yake pia ni dawa.
Na tulipotelea wapi, daktari?
Tulisoma Kizungu. Masomo
Tukaenda, lakini si hata daktari, hata wewe pia ulisoma Kizungu.
Tulisoma Kizungu, lakini ndio sasa nataka kukueleza. Sababu naona pahali unataka kunishikia koo.
Eh, naweza kuku
Kabla unishike koo, haya ni mandizi yetu ya kienyeji.
Hii ni mandizi kienyeji.
Hii inaitwa nyoro.
Where do we know the difference between a kienyeji mandizi and The one that has come?
Na ya kukuja? Tuko kuna ile najua zimezalishanwa sana sana sana, lakini hii ni ile nyoro ya Wakikuyu ya kienyeji.
Wa.
Kwa nini nasema hivyo?
Daktari.
Kwa sababu hapa ni pahali pa utafiti.
Utafiti.
Tunaleta ile ya kienyeji, tunatafuta zingine za kizungu, tunazalishana ndio tuone ni nini inatokea.
Shikilia hapo, daktari. Wow. The lesson ambayo tuko nayo ni muhimu sana. Chakula chetu cha kiasili tunachokipenda, lakini saa zingine tunachukulia ni magugu, tunachukulia ni weeds, tunazikata kwa shamba, kumbe ndio dawa zetu. Tumezoea kukula makemikali za makemist, tunakula madawa ambazo hatuhitaji. Sasa leo tunajifundisha kwa nini labda miili zetu zinachoka na machakula ambayo si ya kienyeji, si ya kiasili. Tunakufundisha mengi. Wacha niendelee kusoma. Daktari, teach me, teacher.
Hii ulikuwa unaita nini?
Min, kai,
Inaitwa davivi.
Davivi.
A cloves.
Eh, unajua iko na kazini yake.
Ni ya Kiafrika. Ehe,
Alikuwa ukigusa anajikunja.
Anajifunika, Anajikunja.
Wanafanana sana. Tulikuwa tunapenda tukiwa watoto.
Hii si yetu.
Eh, hizi ni nini hizi?
Hizo ni mint, hizi si zetu, hizi ni za kuja, hizi ni za Hii ni mint.
Hii ni mint.
Aha, wacha sasa. Hii. Hii unajua ni mboga. Wacha niitoe hii kwa sababu zinamea huku. Hii tumezoea kupatia sungura.
Inanukia mzuri.
Madhoga. Hii ni mboga pia iko na madini ya kutosha.
Mboga. Mboga. Na unajua daktari, unafanya inakaa funny sababu watu wanasemanga Kenya chakula hakuna.
Ni Ya watu wamezoea kusema hakuna chakula, ni kwa sababu shamba zetu siku hizi hazimei, hazimei chakula, zinamea poison. Na siogopi nikisema hivyo, manake chakula kishawekwa sumu kikipandwa, kimepigwa dawa ni sumu, hewa ile tunapuliza ni sumu, manake si tunapiga juu, si lazima nitapitia hapo, si nitaipuliza ama upepo utakuja. Kwa hivyo tunanusa.
You breathe in chemicals.
You breathe in chemicals,
You eat chemicals, you plant with chemicals.
you plant with chemicals.
We need to learn this.
Yeah.
Ati tunajiwaste, tunakula kemikali, tunapanda chakula chetu na kemikali, tunakipulizia kemikali, na sisi pia tunavuruta hewa ya kemikali. How can you not be sick? Daktari?
Hii inaitwa the African passion fruit.
The African passion fruit. Mbele haikai kama ile passion fruit ya kawaida.
Inaitwa banana passion. Ndio ijulikane kwa sababu kanakaa kama ndizi. Pia kako na dawa nyingi sana. Tunda lake, alafu haikauki. Hata kukiwa na kiangazi namna gani.
Hata kukue dry namna gani.
Hata kukue dry namna gani, hii passion uninio pahali imeshikia.
Kauka, huyu atakaa tu hapo na atatoa matunda wakati wake. Hiyo ni kumaanisha nini? Sisi binadamu na wanyama na ndege hatutakosa chakula.
Na ana take how long kukua kwa ndio tuweze kupata matunda yake?
Anakaa kama miezi 6. Ukishapanda miezi 6 ameanza kutoa matunda.
6 months mtaanza kuona fruits.
Ametoa maua. Sasa maua si ni matunda? Ehe.
Wow. African passion fruit.
Nathi nimekuonyesha?
Nathi ulinionyesha.
Nimekuonyesha nathi toka. Na kutafutia hii, nataka uone hii. Kiogoro kia irigo.
Hii kwetu tulikuwa tunatumia kuenda mtoni, unaweka kwa mtungi ndio maji isimwagike badala ya kifuniko.
Kwa nini ilikuwa inawekwa kwa maji?
Mbele hiyo ipitishi maji.
Mwafrika alikuwa na ujuzi wote. Hii ikiwekwa, wakati unaifunika, si inalia, inatoa maji yake. Hiyo maji si inaendelea kuingia kwa hiyo maji yako kwa mtungi.
Teach me, teacher.
Hii ni dawa na ni mboga.
Hii ni dawa.
Ni dawa na
ni dawa ya nini? Okay, mboga kwanza.
Hii ni mboga kwanza. Mboga si ni mboga ya kawaida. Unaikatakata.
Unasema ni mboga, unakata, unakula.
Unakatakata vizuri sana hii.
Sinakaa kuwa Kali.
Unajua Waafrika hawakuwa wajinga, sisi ndio tunajifanya wajinga. Unaona zile tunaweka kwa chakula, Zile spices, viini vya chakula.
Spices.
Unajua tuko na zaidi ya 100 sisi wa Afrika Zetu sisi ambazo zilikuwa zinawekwa kwa chakula, chakula kinakuwa hiyo ladha unasema, unaona imeanza kulia.
Zetu. By the way ndio hii maji yake. Na kuna ile tulikuwa tunakulanga
Nasikia inatoka ina taste sukari.
Ni hata tulikuwa tunakatanga hapa hii maua yake tuna Ilikuwa na asali.
Nectar.
Sijui ni nyuki ameleta ama ni natural.
Hiyo ni nyuki sasa huwa anakuja kunywa. Imagine nyuki ako na akili kushinda sisi. Nyuki anakuja kunywa hii ndio atengeneze asali. Lakini kwa kuja hapa anabeba kiini ambacho kitamsaidia akienda kwa hii ua ingine anaiacha hapo, kwa hivyo fertilization inafanyika. Na Nyuki hakwenda shule, lakini sisi tunaenda shule kusoma.
Cross pollination. So umesema hii apart from
Hii inasaidia Wale inasaidia, inaitwaje ile mshtuko wa roho, heart attack.
Mboga. Heart attack.
Yeah.
Mtu wa heart attack hii ni dawa.
Inazuia. Unajua kwa Afrika tunapenda kuzuia. Ukikula chakula chetu utazuia hayo magonjwa. Kwa hivyo ndio tunasema habari ya kuzuia. Lakini ukiambukizwa pia kuna kile tunakula. Unajua huku kuna ninino? Kuna wanaitwaje? Safari ants.
Kwa hivyo tuchunge sana.
Tuchunge sana. Na pia ni wa muhimu.
Haya, hapa tuko na nini?
Sorry. Hii ni dragon fruit. Hii ni tunda lakini pia ni la kiasili ya Afrika.
It is a
Inaitwa dragon fruit, inakuwa pahali kuko desert. Unaona pahali kama northeastern. Inakuwa huko. Lakini sasa imewekewa inaitwa nini? Umuhimu. Iko na umuhimu wake, lakini pia ni ya kiasili.
Ni traditional plant yetu.
Yeah, for some cultures in Africa, in the dry places. Sasa tumeongea Kizungu. Kimeishia hapo, hata sina kingine kimebaki. Haya yote ni ya Kizungu. Kuna kitu nakutafutia hapa.
Hii naye ndio ile.
Aha. Sasa kuna mtu nilimuuliza kama kwa shamba yake kuna nyumba za
ndege.
Ndege. Akaniambia hapana, mandege hawakuji. Namuuliza alafu
Akikosa kukosa kwako hawa watu wanyama
ni kumaanisha hiyo shamba imejaa dawa.
Imejaa dawa.
Yeah, hata kuna madudu zingine hazipatikani kwa sababu tumepiga dawa mpaka ndege zinaogopa mashamba yetu. Sasa nani atatuamsha asubuhi?
So hii ni symbol ya kuoneshana kwamba shamba yetu iko.
Hii shamba yetu inakuonyesha sisi hatujaweka madawa hapa. Kwa hivyo ukikosa hii kwenu, ujue hiyo shamba yako imejaa madawa.
Okay.
Yeah. Na ndio unasikia tukisoma na wale wanatuletea programs za science wanasema sijui ndege zetu zimemigrate. Zimemigrate zimeenda wapi? Sisi ndio tumewafukuza. Manake mashamba yetu imejaa dawa. Hapa pia tuko na hizi Tuko na hizi, hii nimekuonyesha hizi.
Hii ni ile matunda yenye tunapenda.
Hiyo matunda yetu tunalida yetu.
Hii ni gani?
Hiyo ni ya Kichina. Hiyo sitaki kuguza, hiyo ni ya Wachina.
Imekuja na mchinku.
Ni kwa mchiku. Aha. Ona ile. Unaona hiyo iko hapo?
Hii.
Ehe. Unaita aje hiyo?
Si ni guava?
Njoro.
Mbera.
Hogo.
Ngati.
Ngati ni mapera ile ngumu.
Hii ni nini?
Kwa Wakikuyu zinaitwa hogo. Roquats.
Lookwards, Kale ka yellow kana mbegu moja mbili nono.
Yes. Ni ile kale ka yellow kako na mbegu mbili. Ehe, hata hii ni tunda letu la kiasili. Hata hii wako wa Afrika halikuwa linapandwa. Ukitupa tu mbegu hizi zitamea.
Zitamea.
Lakini kwa vile mchanga wetu siku hizi tuliuroga na dawa, lazima sasa tutengeneze nasari.
Oh.
Aha, ndio ile. Unaona ile managu ile? Hiyo ndio managu yetu ya kiasili.
Hii ndio original.
Hii ndio original managu yetu Nightshade. Unaona hizi mbegu zake ni matunda hizi tulikuwa tunakula na hata sasa inakuliwa. Unaona majani yake ni kidogo, sio kama ile imekuja. Kwa hivyo ukitaka ya kiasili unaiangalia tu. Hii tunda pia ni dawa ya tumbo.
Dawa ya tumbo.
Ehe.
Inasaidia nini hasa kwa tumbo?
Tumbo umekula. Unajua wakati mlikuwa vijana, si mlikuwa mnakula kila kitu kwa barabara?
Nasikia uko bloated.
Hiyo tu matunda ukikula when you're bloated, unaweza fungua, unaenda choo vizuri.
Wow.
Ehe.
Wow. Daktari, kwa leo wacha nifungie hapo.
Tufungie hapo.
Kipindi kimekuwa ni ufunzi. Tumefundishwa na daktari kwamba kuna dawa aina zote ambazo tunahitaji. Tumefunzwa ya kwamba ukitaka kujua shamba lako liko na shida kidogo na ukose kuona ndege wa mwituni wanakuja kukula matunda yako ama chakula chako, jue basi uko kwa shida. Ukiona shamba yako ambayo umepanda, ambayo labda kwa muda haileti mazao yenye inafaa, basi kwamba umeweza kuchukua wale magugu ambayo yanahitajika kusaidia kufukuza wadudu, basi nayo ikakuja ikakusaidia. Tuchunge sana. Daktari, mambo yapo, neno la mwisho ambalo ungependa kuambia wakulima na Waafrika wenzetu ambao wanakusikiza?
Wacha niseme hivi, sababu haya masomo sana sana hamtayapata kwa shule, hata kwa vyuo vikuu pengine hautayapata, lakini utayapata hapa. Na sisi African Indigenous Foods and Food Systems Initiative pamoja na Kenya Agricultural Research Organization tumetayarisha maonyesho ya kuonyesha huu ukulima, kuonyesha madawa yetu, kuonyesha tamaduni zetu, na sio za Kenya peke yake. Tunaongea habari ya Afrika mzima, manake hata African Union wamekubali, wameanza kumobilize mataifa mengine mwezi wa 11. Na sijui kama Njoro unajua umuhimu wa mwezi wa 11 kwa Waafrika. Huo ndio mwezi ule tunasherehekea wale mababu zetu walienda, the ancestors month.
All right.
That is when we celebrate them. Tuko na expo ya siku 5 itakuwa hapa Muguga kutoka tarehe 21 hadi tarehe 25. Na tunaalika wote, wote wale wako na vitu ya kuonyesha. Tutakuwa na Expo Village. Tupigie simu, book your space. Wale ambao wako katika kilimo, wako katika chakula, wako wapi, book your space. Alafu wale ambao wangetaka kusoma, tuko na conference. Kuja Muguga ndio tujuelewe vile tutaishi bila magonjwa na bila njaa. Na theme ya mwaka huu ni Restoring the Granary in the African Home. Yaani kuregesha ghala kwa boma Ya Mwafrika.
kwa nyumba ya Mwafrika. Wow.
Manake hakuna ghala lilienda.
Mwambia tena kipindi ni nini? Ukulima ni Mali na Njoro. Turegeshe ghala la Kiafrika kwenye boma ya Mwafrika. Kipindi tena tukutane every Sunday saa 10 ili uweze kujifundisha mengi kuhusu ukulima. Hadi wiki ijayo, mimi wako Njoroge na kuaga, wacha niende nikatafute chakula changu cha kiasili kiko hapa.
Asante.
Bye.